Sasa viongozi hawa ni watu wetu, sisi ndio tuliwachagua, wengine hatukuwachagua. Kama mtu amefika mahali anaona mtoto wetu ambao pia tumetoa aende kuongoza, kwa sababu Gen Z na watu wengine walimtaja kama kiongozi na yeye amekubali kuitikia uongozi, basi hata hawa wanakosa adabu. Hiyo tunaita tabia mbaya, kwa sababu hakuna kitu sisi kama wakaaji tutaweza kuwafanyia. Hatuwezi kuwaua, we cannot excommunicate them. Ile kitu tunaweza kufanya ni kuwaambia wao wapore, waheshimu Matiang'i, kwa sababu Matiang'i sasa tumemtoa aende huko juu kwa uongozi ya presidency ambayo ifanyiwe hapa peke yake, ili aende kuungana na wengine wa timu ligi yake, ndio afanye, ndio achitoe, ndio wamchague ili akuje pia kusaidia Kenya yetu. Matiang'i ni mtu ambaye anaweza kufix economy ya Kenya kwa vile inahitajika, kwa sababu tumemuona kwa Ministry of Education, tumemuona Interior, tumemuona all the ministries amehold na zimekaa vizuri sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameonekana kwa matendo. Hata yule anamtuzi anataka kujiuliza yeye ametufanyia nini, ili na yeye tumtambue na yeye aende huko mbele. Lakini huyu ametambulika, wacha apewe kipao chake mbele ili akaendelea kuongoza sisi. Na nchi napenda Gen Z vile wamekuja wanaulizana huko kadi. Hata sisi watu ambao wa miaka yetu pia wacha tujiulize, tuko kadi, tusike kadi. Uongozi huwezi kubadilishwa kwa sababu unaionea na macho. Inabadilishwa kwa kuchukua kura na ku make sure that hiyo kura ikifika tarehe hiyo August imewekwa vizuri, imeleta mabadiliko. Mabadiliko yale unataka ni watu wale unachagua. Kama mtu mwenyewe anakusikiza na anakufanyia, basi hapo tutaweza kusema mambo yanaendelea vizuri. So nahimiza watu wote wasike kura. Hata nasikia Huduma Center vipande ziko huko zimejaa. Pia nataka kuhimiza watu wetu, kama ulichukua kipande, enda uchukue, zimekuwa tayari. Kama haiko pia na hujapata, imekuwa muda mrefu, sisi kama viongozi wacha tujue, ndio tuulize vizuri ni nini imefanya imekaa sana, kwa sababu tunahitaji kura yako ibadilishe Kenya siku zijazo. Hii mambo ya kupigana pigana isaidii, inatuanguza sana mpaka inafika mahali hata hatuwezi kufanya maendeleo kwa sababu tunachukiana. Matusi huleta chuki, matusi huleta madharau, na hata viongozi hawaheshimiani hata kidogo. Sisi viongozi ni role model kwa watu wale ambao ni wadogo au wachanga. Sasa tunapotusiana, wewe ni papa so and so na wewe ni mama so and so, na unaleta matusi ambayo hayafai. Sisi ni Wakristo kweli? Sisi ni watu ambao wanacheza siasa ambao ni ya maendeleo? Hiyo sio mzuri.